Pamoja na yote nilokupa, pia nilikupa moyo wangu ili ukae nao. Leo upendo unanifanya nalia, machozi yafuma mboni yangu, nashindwa kutazama. Na penzi langu umelizima kamshumaa, umenidharau, umeninyima hata heshima. Pendo.
Mwenyekiti. Mwenyekiti, itisha kikao. Matatizo yanawakuta wanakijiji alafu wewe umenyamaza na shindwa kutafsiri una maana gani?
Ni kweli kabisa Butua. Mwenyekiti, itisha kikao.
Wewe ni mjinga eti? Ulitumba fuwe vyango. Ulitwene kuwe. Juzi wakati umekuja hapa na Mbwela, siniongelea habari za kuchangisha hela wananchi hapa kijijini, tuchangisha kila mtu ili mganga aje kutibu haya matatizo. Wewe ulisemaje?
Nilikataa.
Sasa nini kinakuwasha leo?
Kwa sababu matatizo yanazidi katika hiki kijiji.
Baada ya kukukuta ndo umekumbuka muhimu wa jambo ambalo nilikuwa nimelizungumzia, si ndio? Yaani baada ya kukugongesha wamekugongesha ndo unakumbuka jambo hili kwamba lilikuwa ni la msingi. Si ndio maana yake?
Nisikilize mwenyekiti. Mshale ukizima, sisi wana kijiji tutauamsha. Wakati una tafsiri, mimi najenga tafsiri yangu. Ukishindwa kufanya hiko unachotakiwa kukifanya, tutakuelekeza namna ya kufanya kile kinachotakiwa kufanya. Tuondoke.
Hivi watu wengine ni wajinga eti? Yaani wakati mimi nimezungumza jambo hili kwa uzuri kabisa ili tutatue matatizo, watu wanaona kama mjinga, wanaona mimi kama fara za mama, situmiagi akili, sipasui bongo. Lakini leo yamewakuta wanaona umuhimu wake.
Nimekusubiri kwa muda mrefu sana. Ulikuwa wapi? Lakini haina shida. Nimekuita hapa, kuna jambo nahitaji nikwambie. Na hili jambo ni la siri sana. Unajua ni jinsi gani ufuo unavyotafutwa kwa hali na mali. Nahitaji tuungane mimi na wewe ili kutafuta huo ufuo. Naamini tukiupata tutakuwa na nguvu zaidi. Hili jambo nahitaji liwe la siri sana, wala hata washirika wenzetu wasijue, hata familia kina Kapela isilijue hili. Vipi, tunaweza tukaunganisha nguvu mimi na wewe?
Sawa, nimekuelewa. Ni wazo zuri sana.
Niliamini hautaniangusha hili. Basi tuondoke.
Mwenyekiti.
Ndio.
Naikuona.
Karibu.
Sasa.
Sawa.
Sijachelewa sana.
Sio sana. Sasa jamani, kama nilivyowaambia ni kwamba kikao hiki ni cha dharura. Nashukuru kwa sababu mmefika kwa muda ambao sio nje sana na muda tuliopangilia. Na si kingine ambacho nataka tujadili ni swala la kuleta mganga aje kutibu swala la kichawi ambalo limekisiri kwenye kijiji chetu.
Uko sahihi.
Sasa mimi nafikiri kila mwananchi ajaribu kuangalia ni kiasi gani anaweza kachangia ili tulete mganga. Yaani jambo la wachawi kwenye kijiji hiki linaniumiza sana. Tuwateketeze kabisa. Tena tutawazika mchana kweupe.
Lakini Bwana Mbwela mbona alisema atatulipia?
Ya, ni kweli mwenyekiti.
Mimi mwenyekiti niko tofauti kidogo. Tukisema tusubiri mpaka mtu atulipie, manake tatizo linazidi kuwa tatizo. Kama sisi hapa tuliokusanyana tunaweza tukatibu tatizo kwa kuchangishana, ni bora tukachangishana. Ikitokea Mbwela akitoa pesa yake itakuwa imesaidia.
Lakini tukisema tusubiri mtu mpaka tuchangishe, maanake tatizo linaendelea kuwa tatizo. Lakini hayo ni mawazo yangu, sijui upande wenu.
Wewe uko sahihi, lakini mwenyekiti, hawa wanaomsubiri Mbwela, acha wamsubirie Mbwela, na sisi kama tuna chochote tutoe.
Mimi nafikiri kwamba mtu anayesema asubiri Mbwela amtolee, jambo hili halijamfika. Kwa sisi ambao tumeshafikwa na jambo hili na tumeshaumia, basi tujitahidi kuhakikisha tunaleta mganga ateketeze huu uchafu wa uchawi, wateketee kabisa. Tena ingewezekana tungewala nyama na wao wajinga wakubwa. Wanatutesa sisi. Sasa nadhani lilikuwa jambo hili ndo limefanya niwaite. Kwa ninaomba kama nilivyosema, jambo hili tusimwambie mtu yoyote, kwa sababu najua kwamba madhara ya kusema jambo hili unaweza ukashangaa tuko wote pamoja, kesho haupo. Sijui mnanielewa? Na kesho asubuhi ninaomba basi kwa mmoja mmoja kwa muda wake alete kila alichopata, tuweze kuchangisha, tuone ni kiasi gani tumepata, tumlete mganga afyekelee mbali uchafu.
Basi sawa mwenyekiti.
Haya.
Mwenyekiti, hilo limeisha.
Asanteni sana. Haya. Kumbukeni ni siri.
Hamna shida.
Haya.
Mjomba, mimi nadhani unajua fika matatizo yaliyonikuta.
Naam.
Na kibinadamu ni matatizo makubwa sana amenikuta. Lakini licha ya yote natakiwa nimshukuru Mungu kwa kila kitu, kwa sababu yeye ndo anapanga. Nimekuwa mtu wa kuishi bila amani kwa kipindi hiki kifupi toka mke wangu amefariki. Mjomba, nimekuwa mtu wa kuwa kinyonge sana. Kinyonge sana mjomba. Yaani nimeishi maisha mengi, lakini maisha ninayoishi sasa hivi ni maisha magumu sana ya upweke. Hivyo nimekaa tena nikafikiria kwa mara ya pili, ya tatu na ya nne, yapaswa nioe mjomba.
Ujue nikwambie tu kitu eh? Katika vijana hapa kijijini na waona wana misimamo ni wewe, kwa sababu wewe ukisimamiaga jambo waga linanyooka hivyo hivyo. Wewe ni mtu mbadi sana wewe. Nimechunguza vijana wengine hawana hivyo vitu, umeona? Yani wewe ndo una hivyo vitu una karama hiyo wewe. Ukiamua jambo lako huwa linaenda hivyo hivyo. Ukisema wewe mjomba usinywe chai huwa haunywi kabisa. Kwa hiyo mimi naweza nikakuzungumzia vizuri. Na kingine mjomba, pole sana, kwa sababu mimi naamini Mungu akishapanga jambo lake mwanadamu hawezi kupangua tena, huwezi kabisa, kwa sababu Mungu ndo ambaye anaweza kufanya.
Asante mjomba.
Akishasema we mtu fulani inabidi uende hivi, utaenda hivyo hivyo. Nakwambia kabisa mimi mjomba. Kwa hiyo muogope Mungu, alafu muone kama Mungu amekuongezea vitu, sawa? Kwa hiyo balance, balance.
Mjomba. Ni kweli mjomba.
Kwa hiyo mimi nikuambie tu kitu kimoja, hilo jambo ulilofikiria ni zuri, tena ni kali kabisa. Tafuta kibinti ambacho kimetulia ukipiga ndani, alafu uone mambo yako kama hayajanyooka.
Ni kweli mjomba. Sasa hilo jukumu mimi nataka nikupe wewe mjomba, kwa sababu peke yangu mimi siliwezi. Natamani nitafutie mwanamke mzuri mwenye sifa kama za mke wangu, kwa sababu hata mwanzo wewe ndio ulilibeba hili jukumu. Kwa hiyo nataka ulibebe tena hili jukumu mjomba.
Kuna kabinti kamoja tuko nacho hapa mtaani Nimefanya research nikakaona kuna kabinti kadogodogo hivi kapore. Yaani mjomba, kale kabinti hata ukakapiga kofi hivi kanainama kanalia, akapendi ugomvi. Kale kabinti nafika stage bana, wewe mjomba wewe, kale kabinti anakuja, mtu anakuja namna hii anamwagia hata michanga, lakini afanyagi vurugu. Yaani ni binti ambaye mpore, ana mwendo wa kinyonga hivi, ananyata akitembea, ananyata yule binti alafu ukimwangalia anarudi ndani kama kobe, anarudisha kichwa hivi. Kwa hiyo ninavyokuona wewe utaendana naye, kwa jina anaitwa Matilda, yupo hapa kijijini. Ninavyokuona ona wewe unaendana kabisa na mambo yako hayo mshaendana.
Basi mjomba, inabidi tufanye kila jitihada ili mimi nimpate huyo mwanamke, ikiwezekana awe mke kabisa kwangu.
Ni kazuri kweli kweli, nakwambia mjomba.
Yaani ukikaona ni kakatoro fulani hivi, alafu kamekunjika huku chini amerefti.
Unajua mjomba, wewe ni mama.
Kabisa. Mimi ni mama, nitakupa siku moja unyonye.
Ah, mjomba.
Amna, kwa sababu mimi nakupenda, una moyo safi. Napenda. Lakini kuna watu ambao wanaga bahati kwenye maisha. Sauda, hivi unajua wewe kama una bahati sana?
Kwa nini?
Nakwambia hapa kijijini watu wote wanakusifia wewe kwamba Sauda akilala anaota ndoto na akiamka inakuwa kweli. Hivi ni ya kweli shogangu?
Ni kweli shoga yangu. Ukweli mimi nina bahati sana. Kila napolala naota njozi. Na hiyo njozi nikiamka lazima inakuwa kweli.
We! Yaani mimi natamani hata hiyo kudra ulionayo wewe ningepata mimi. Yaani ningewatambishia hapa kijijini. We! Inamaanisha ukilala hata wachawi unawaona pia?
Kwanza mimi sina imani kuhusu wachawi. Kwanza siamini kama wapo. Na siwezi kuwaota kwa sababu kwanza hawajawahi kunikosea chochote.
Aha, kumbe. Basi haya, hongera. Twezetu.
Matilda, samahani kwa kupoteza muda wako, lakini sitaki tena kupoteza muda wako, na wala sihitaji kutumia maelezo marefu katika jambo fupi. Sisemi nitakachokisema kwamba hujawahi kukisikia, ila nasema kwa sababu nimesikia moyo ukisema niseme. Wewe ni binti mzuri sana, itoshe kusema mimi nakupenda sana sana. Nitazame, ukinitazama utajua nini ninachokimaanisha.
Maneno yako yanatoka moyoni?
Namaanisha kuna mabinti wazuri sana katika kitongoji chetu, wengi tu, lakini macho yangu alipoangaza kwako, kwangu nikajenga upendo mkubwa sana kwako. Naomba unikubalie, naongea nikiwa na maana kubwa sana. Nakupenda.
Hapana. Wanaume wengi huwa ni waongo sana.
Ni kweli sisi wanaume wote ni waongo, wote, lakini kwenye uongo wa mtu ndo kuna ukweli. Mtu akiongopa ndo anaamua kusema ukweli, ila anaongopa ili ujue kama uongo na uongo ni ukweli.
Sawa, nitakufikiria.
Jua mapenzi kikohozi, oh, na kuyaficha mi siwezi, yeah. Kama ukikubali, kila kitu nitakuweka wazi. Ukikubali, nikupeleke kwa wazazi. Ukikubali, bali tafurahi kama ukikubali, ukikubali.
Mwanji, Mwanji, mume wangu, mume wangu, mimi mama. Mwanji, Mwanji uko wapi mume wangu? Mwanji, Mwanji njoo nione mume wangu. Mwanji, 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 mume wangu, mume wangu, njoo kione hiki ni nini mimi. Mwanji, Jamani mwanangu mimi. Mwanji! Njoo uone kilichotokea mimi mtoto wangu. Mtoto wangu jamani. Mwanangu. Msaada jamani, nisaidieni.